Si aibu hata kidogo Muislamu kukosa kiwanja au nyumba duniani. Kujenga ni majaliwa baba, kweli si kweli? Kumiliki kiwanja ni majaliwa baba, kweli si kweli? Si aibu hata kidogo Muislamu ukaishi kwenye nyumba za kupanga mpaka ukafa, ikiwa Allah hajakujalia, si aibu wala si kasoro. Na kuwa nacho sio fahari, yote ni mitihani ya Allah. Si aibu, si kasoro hata kidogo Muislamu kukosa nyumba au hata kiwanja kidogo hapa duniani. Lakini ni aibu, tena ni aibu la dunia na la akhera, Muislamu kukosa pahala, kukosa eneo, kukosa nyumba ndani ya pepo ambayo ukubwa wake sawa na mbingu na ardhi. Mmenielewa? Mmenielewa jamani? Kisha Allah, kabla sijaenda kwenye hili, mfalme wa Fursi Bwana Hirakla miongoni mwa maswali aliyemuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msomi wa wasomi, mimi napenda kumwita ni msomi wa wasomi, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, kiumbe nambari moja, mtukufu mtakatifu. Wengine wote wanasubiri, Muhammad ni nambari moja. Kama linakuchukiza hilo, njoo Dar es Salaam Coco Beach unywe maji ya bahari kisha ukalale zako. Unanielewa? Unanielewa?
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Bwana mkubwa huyu Hirakla anamuuliza hivi, kamuulize Muhammad, ikiwa Qur'ani yenu inatuambia pepo upana wake sawa na mbingu na ardhi, sasa moto uko wapi hapo? Hauoni kama hamna moto? Eneo lote la dunia na akhera limechukuliwa na nini? Na pepo. Wewe ungejibu nini? Swali gani hilo? Si ndio? Kamuulize Muhammad, ikiwa pepo ukubwa wake sawa na mbingu na ardhi, sasa eneo la moto liko wapi? Msikize profesa wa maprofesa, akasome mwanadamu mpaka vyuo vikuu vya Ulaya, abebe mavyeti avitundike katika sitting room yake mwanzo mwisho. Swali hilo hawezi wakalijibu mpaka usome katika university ya Muhammad. Mtume akacheka akasema, ninakuuliza, araaita idha aqbala al-lailu wa adbara, idha aqbala al-lailu fa aina yakunu an-nahar. Akasema nami nakuulizeni, usiku ukiingia, sasa hivi hapa usiku si usiku, stari magharibi hiyo, usiku ukiingia mchana unakuwa wapi? Mtoto wa mjini Muhammad ibn Abdullah.
Sallu ala nabi.
Yule bwana akacheka akasema, yakunu haithu shaa Allah. Mchana bila shaka utakuwa katika eneo ambalo Allah analitaka mwenyewe.
Takbir!
Allahu akbar. Bwana Mtume akamwambia, kama hivi ndivyo ilivyo kwamba Allah ndio ajuae usiku unapoingia mchana unakuwa wapi, na mchana unapoingia usiku unakuwa wapi. Kwa kuwa unakiri, lazima una pahala pake, una stendi yake, una senta yake, una markazi yake, na wewe hujui, na ajuae ni Allah. Na bila shaka moto pia eneo lake analijua Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu mmenielewa eh? Tayib. Aljannatu uiddat liman, pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin.
Na nendeni mbio kutafuta msamaha wa Mola wenu mlezi na pepo yenye ukubwa sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Tuko pamoja? Qur'an nasema pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Na katika Suratul Hadid Qur'ani inasema pepo imeandaliwa kwa ajili ya wale waliomwamini Allah na mitume wake wote. Aya ikaja hivi, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Katika Alu Imran, wasari'u ila maghfiratin. Katika Suratul Hadid, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Katika Suratu Ali Imran, wa jannatin arduha samawati wal ardu. Katika Suratul Hadid, wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ardi. Sabiqu, tangulieni, kuweni mstari wa mbele. Lugha nyepesi za mjini, muwapige bao wenzenu katika kuwahi kuikimbilia msamaha wa Allah na pepo ya Allah ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Katika Suratu Ali Imran, uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika Suratul Hadid, uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah anasema katika Suratul Hadid, pepo uiddat, imeandaliwa. Uiddat lilladhina, imeandaliwa kwa wale ambao amanu billah, wamemwamini nani? Makafiri wamemwamini Allah. Mara wanasema moja kati ya watatu, mara wanasema sijui kazaa, mara wanasema sijui kazaliwa, mara wanamfananisha na mtu, mara kafa siku tatu sijui akafufuka tena. Pepo ya Allah imeandaliwa kwa wale waliomwamini Allah wa rusulihi, na mitume wake wote. Makafiri wanaamini mitume wote. Mtume gani wanamkataa kwa bahati mbaya? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani shekhe, wamebugi vibaya sana hawa jamaa kwa kumkataa mtukufu wa daraja. Pepo ya Allah hawatoiona siku ya Kiyama, na kuonyesha Uislamu ni dini ya haki. Waislamu hatuchagui, hatubagui. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minuna kullun amana billahi, alafu wa malaikatihi, alafu wa kutubihi, alafu wa rusulihi. Tena angalia neno lililofuata zito, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Si tunaamini mitume wote baba, ila nyie Muhammad hatumtambui. Muhammad Sheikh hana shida na wewe. Yaani wewe kutomtambua kwako imekula kwako. Tumeelewana ndugu zangu?
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Qur'ani katika suratu Ali Imran inasema pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika suratul Hadid inasema pepo imeandaliwa kwa ajili ya waliomwamini Allah na mitume wake wote. Hakuna aya zaidi ya hizi kwenye Qur'ani zilizothibitisha pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani. Na Muislam akiingia motoni kajitakia mwenyewe. Muislam akiingia motoni kajitakia mwenyewe. Tupe ushahidi shekhe. Hadithi katika Sahihul Bukhari, kullu ummati, ummati wangu wote, yadkhuluna aljannata, wataingia wapi? Peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Kwa hiyo Bwana Mtume anajua wako watakaokataa pepo wenyewe.
Qalu waman yaba ya Rasul Allah, masahaba wakastuka, nani mwenye akili timamu atakayekataa pepo ya Allah ewe Mtume? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi Muhammad ataingia wapi? Peponi. Waman asani, na atakayeniasi mimi faqad aba, huyo ndiye aliyekataa. Uzani wa maneno kilugha ilipaswa ije hivi: man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar, atakayenitii ataingia peponi na atakayeniasi ataingia motoni. Si ndio maneno yameoana hapa, sio? Kwa nini atakayenitii ataingia peponi na atakayeniasi yeye ndo aliyokataa pepo? Kwa nini ameshindwa kutamka ataingia motoni? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hatamani mtu aende motoni, na angelisema atakayeniasi ataingia motoni, manake ingelikuwa ni motoni tungekwenda kupita maelezo, na kwa bishara yake sisi tutakuwa nusu ya watu wa peponi siku ya Kiyama. Na laita angelisema na atakayeniasi anaenda motoni, pengine hata tungekuwa robo ya watu wa peponi. Hatamani mtu aende motoni Mtume, kwa namna alivyokuwa ana upendo na huruma kwa umati wake, akasema na atakayeniasi kaikataa pepo mwenyewe. Waislamu tuko pamoja? Na mimi naomba nikwambie, mtu yoyote atakayeingia motoni huyo ni chizi. Do, mambo gani shehe sasa bana? Mashehe kuwa vijana shida. Anatukana watu bwana, anawaambia machizi bwana. Sasa ndugu yangu, mimi nimesema hivi, mtu yoyote ambaye atahukumiwa akhera motoni, mguu dumbwi kadumbukia humo, chizi, hamnazo, mwehu. Sasa unakasirika nini? Kwa nini ushaenda motoni we? Kwa nini unatamani kwenda motoni? Shekhe, tupe ushahidi. Nakupa ushahidi. Watu wa motoni wenyewe wanakiri, sema chizi. Nikupe haya. Sisi si watu wa Qur'ani. Eh? Waqalu law kunna nasma'u au na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir. Watakapokuwa ndani ya moto wanaunguzwa kweli kweli, watasema lau kunna nasma'u, lau tungelikuwa wasikivu duniani. Tumesikia mawaidha mengi, darsa nyingi, aya nyingi, khutba nyingi, mashekhe wengi, madai wengi, wahadhiri wengi, maustadhi wengi. Au naqil, au lau tungelikuwa na akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa leo katika watu wa motoni. Kwa hiyo mtu akiingia motoni ana akili chizi? Chizi. Wewe unaambiwa hivi, Muislamu ukifikiria kufanya ovu, kwamba bwana mimi sikubali, mimi sikubali, naweka appointment na msichana, nenda kufanya uchafu, hujafanya bado eh? Allah anawaambia raqibun na atid, msimwandikie mpaka afanye, na akifanya anaambiwa msimwandikie mpaka atubie. Anapewa time fulani arudi kwa Allah, asiporudi anaambia sasa muandikieni. Wa idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin, na mja wangu akifikiria kufanya ovu, faktubuha lahu. Mja wangu wa idha hamma abdi bifi'li hasanatin, mja wangu akifikiria kufanya jema, kesho Jumatatu nafikiria nifunge, kabla hajafunga malaika wanaambia faktubuha lahu hasana, muandikieni jema kwa nia yake tu hiyo. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Fa idha amilaha, lile alilolifikiria akilitenda, faktubuha lahu biha ashara, muandikieni thawabu 10 mpaka adhafu adhafu. Sasa ikiwa jema moja ni sawa na thawabu ngapi?
10. Ovu moja, dhambi hiyo moja. Sasa ukiona maovu yako yamekuwa mengi kuliko madhambi yako, Sheikh, wewe chizi, wewe ndio umejipeleka motoni. Ulikuwa una opportunity nyingi sana za kwenda peponi, fursa nyingi sana. Tuko pamoja Waislamu? Tayib, moto umeandaliwa kwa ajili ya nani? Twende kwenye Qur'ani, Suratul Baqara. Sawa? Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillah wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Hebu angalieni, ikiwa mna mashaka na Qur'ani hii, basi leteni hata sura moja yenye mfano wa Qur'ani. Na waiteni wala mashahidi wenu, wasaidizi wenu, msaidiane kwa kuleta sura moja tu yenye kufanana na Qur'an, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtoweza kufanya, walan taf'alu, na kamwe hamtoweza kulifanya hilo, fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara, basi uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa ajili ya, sema kwa sauti, kwa ajili ya makafiri. Na Qur'ani ikasema na pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika Suratul Hadid imesema imeandaliwa kwa ajili ya waliomwamini Allah na mitume wake. Swali, binadamu tunastahiki kuwa kuni katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama au hatustahiki? Yaani kwa wale watakaostahiki kwenda motoni, ni haki yao kuwa kuni au sio haki yao? Ni sawa sawa kuwa kuni au wameonewa? Sawa sawa, eh? Sasa kwa nini mawe yawe kuni? Kwa nini Allah aonee mawe? Na mwenyewe amesema kwenye Qur'ani tukufu, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu, mpaka milima humsujudia Allah, mawe hufanya ibada. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru min khashyati Allah wa inna min alhijarati lama yahbitu min khashyati Allah, miongoni mwa mawe yako mawe yanayoporomoka kwa sababu ya kumwogopa Allah na kumhofia Allah. Nini kosa la mawe mpaka Allah ajalie mpaka mawe yakaweza kuwa kuni katika kuni za moto wa Jahannam, ili hali mawe sio mukallafun? Mawe ina akili eh? Ina akili mawe? Sasa kwa nini Mungu anaadhibu mawe jamani? Unachallenjiwa sasa, Mungu wenu bwana kazidi bana. Mawe inamsujudia, mawe inaporomoka kwa hofu yake. Kumbe mpaka mawe siku ya kiyama itakuwa nini? Kuni. Unajibu nini? Na kutafutia aya kwenye Qur'ani katika Suratul Anbiya ili uone kwamba Qur'ani haijaacha kitu, ila mimi na wewe ndio tumeiacha. Mimi na wewe ndio tumeiacha. Qur'ani tukufu katika Suratul Anbiya aya nambari 98 imeweka wazi, si kila mawe itakuwa, si kila mawe yatakuwa nini? Kuni. Ni mawe maalum. Yapi haya sasa? Qur'an nasema katika Suratul Anbiya, Innakum wama ta'buduna min dunillah, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Law kana haulai alihatan ma waraduha, law kana haulai alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Waliokuwa wakiabudia masanamu, masanamu mengi leo yametokana na mawe. Uongo kweli? Allah hapa anakusudia mawe yote yaliyokuwa yakiabudiwa kinyume chake. Mawe yote ya bikira sijui, ya bwana nani sijui, ikawa inapigiwa magoti. Yani mwanadamu, profesa shekhe ana PhD degree 3, anapiga magoti analiomba jiwe. Wewe una akili wewe chizi? Sasa mawe yote yaliyokuwa yakiabudiwa kinyume cha Allah yakachongwa katika sura ya masanamu yatakusanywa, na wale washirikina waliokuwa wakiabudia watatiwa ndani ya moto wa Jahannam, kana kwamba Allah anawaambia mtakula sahani moja leo, ndio wataambiwa antum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, hakika nyinyi na wale mliokuwa mkiwaabudia kinyume cha Allah leo mtakuwa ni kuni ya Jahannam. Antum laha waridun, nyinyi ndio mtakaokuwa wenye kuingia katika moto wa Jahannam. Lau kana haulai alihatan, lau haya miungu mliokuwa mkiabudia kinyume cha Allah mkayatengeneza wenyewe kwa mikono yenu, lau yangelikuwa ni miungu kweli, ma waraduha, wasingelikuwepo leo motoni. Yani wewe na Mungu wako ulikuwa unampigia magoti, mko ndani kuna mnakula mkongoto wote. Taubikhan lahum, kama vile ni msuto kwao. Kwa hiyo sio kila jiwe jamani, Qur'ani imejibu sawa eh? Tayeb, tunakwenda sasa. Allah anasema nendeni mbio kutafuta msamaha wa Allah na pepo ya Allah ambayo upana wake sawa na, mimi napenda wanafunzi wazuri wakanisupport kidogo, upana wake sawa na mbingu na ardhi eh? Uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Mashekhe, pepo ina milango mingapi? Ina milango minane kwa hadithi iliyokuja katika sahihu ya Ibn Hibban, milango minane. Utajiuliza, milango minane na wingi wa watu na utitiri wa watu, mwanangu sitakuwa bonga la jam, si milango yenyewe itavunjwa, si ndio hivyo eh? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kizingiti cha mlango, hii mnaita nini? Frame eh? Nini frame eh? Frame afu katikati ni top, sio? Frame ya mlango mmoja wa pepo, Bwana Mtume anasema ni kutoka Makka kwenda mpaka Sham. Mlango mmoja mnaweza mkaingia wote baba bila ya kubanana, hamna noma wala kokoro. Tumeelewana mashehe zangu eh? Moto una milango mingapi? Na hiyo imekuja kwenye Qur'an katika suratul Hijri, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Tumeelewana mashehe zangu? Sasa Allah anatoa sifa ya pepo sasa. Sikasema nendeni mbio kutafuta msamaha wa Allah na pepo ya Allah ambayo ukubwa wake sawa na mbingu na ardhi imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Sifa zao sasa, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra. Sifa ya kwanza sasa ya wacha Mungu ambao pepo imeandaliwa kwa ajili yao, sifa yao ya kwanza ni wale wanaotoa katika mali zao pindi watakapokuwa katika raha na katika shida.
Akiwa katika mood atatoa, akiwa hana mood atatoa, akiwa ana furaha atatoa, akiwa ana dhiki na tafash na huzuni atatoa. Lakini Waislamu wa leo hawatoi mpaka wawe kwenye mood. Wamejisemea vijana wa Temeke, hawatoi mpaka wawe kwenye mudi. Si ndio hivyo mudi eh? Sio mudi Mohamed, ndio hiyo mood ya Kiswahili, ya Kizungu tunakifanya Kiswahili, au sio? Ukimwona mtu Muislamu mpaka wafanyakazi wake wanamlia timing. Ya bwana, leo haingiliki. Leo hayupo kwenye mood. Huyo bosi sio mcha Mungu. Hata ukikasirika Sheikh, Qur'ani imesema sifa ya kwanza ya wacha Mungu walioandaliwa pepo, pepo yenye upana sawa na mbingu na ardhi, alladhina yunfiquna, ni wale wanaotoa mali zao, fi sarrai, wakiwa katika furaha, katika raha, wadharra, na wakiwa katika madhara na shida na dhiki. Leo mabosi wanasomwa sura, uso wa kazi leo bwana, mwanangu tutawanyike, haingiliki. Na siku akiingia taingia getini anatania watu wote, ah, mwanangu leo ipo kwenye mudi. Bosi wako sio mcha Mungu mwana. Kwani bwana Mtume alikuwa hapati dhiki? Alikuwa hapati dhiki ya nafsi, hapati huzuni, hapati stress, alikuwa anapata. Leo kafurahi, na kweli ukimgongea pale anakupa bighairi hisab. Muda wa kuwa hatoi mpaka afurahi. Ikiwa ana dhiki zake, kontena zimekamatwa, TRA wanamfuatafuata, hatoi, si mcha Mungu, hajitambui. Hakuna wakati mzuri wa kutoa kama wakati wa dhiki, ili Allah akupe faraja. Uongo kweli? Wewe unazuia shekhe wakati wa dhiki, shekhe. Shekhe ndio zitoe, omba ya Rab, ya Rab, natawassal kwako, ziachie kontena hizi. Alafu angalia kwa TRA kama hajapigwa kipapai. Wewe unasubiri mpaka ufurahi. Na Allah ikiwa hatoi mpaka afurahi, tungebaki mpaka leo si hapa? Tungebaki? Na hakuna ibada, imamu wangu, imamu yuko wapi? Hakuna ibada nzito kwa jamii ya Kiislamu kama ibada ya utoaji. Yaani duniani dini zote, walimwengu wote wakikusanywa leo, mabakhili nambari moja ni ummatu Muhammad. Waislamu sisi ni mabakhili kupita maelezo. Na ndio maana projekti za kheri zinasuasua, misikiti inasuasua, hali za dawa zinasuasua. Na laiti dini hii isingelisimamiwa na mwenyewe bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, isingelipiga hatua kama ilivyopiga leo. Wala dini haiendi kwa michango yetu. Mimi na wewe hamna kitu, tunajaribu jaribu tu. Leo kusanya Waislamu 100 waweke kulia, Wagala 100 waweke kushoto, harambee kula leki, hamtoi. Yaani jamii ya Kiislamu ni mabakhili kupita maelezo. Sijui kwa nini Sheikh. Na kuna watu wakisikia aya za kutoa Sheikh wanabadilika. Wamezidi, wamezidi, nimezidi nini Sheikh? Mimi ufupi wangu ndio huo huo, kilo zangu hizo hizo Sheikh, nimezidi nini? Kwani aya yangu Sheikh si aya ya Mungu? Subhanallah. Ndio siku moja nikatumiwa imamu message, uqsimu billah, niko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini na wasiwasi message za kompyuta, mwezi wa Ramadhani hiyo, kama Ramadhani 4-5 zilizopita. Shekhe, kuna swali hapo. Imamu kasimama msikitini anachangisha ujenzi wa msikiti, msikiti wa zamani, tuporomoshe tujenge, haba na haba ujaza kibaba. Katoa aya zote za kutoa za Maka na Madina, Waislamu wameuchubua. Kawapeleka peponi, kawatoa, kawapeleka motoni, Waislamu wameuchubua, wanamwangalia tu. Waislamu wanaona sisi viongozi wa dini wote matapeli. Amjuaye mchawi ni chawi. Kama unamdhania mwenzio mwizi, basi na utakuwa ndo mtaalamu zaidi. Na kwa taarifa yako, sadaka yako ukishaitoa tu kabla imamu hajaipokea, Rabbul Alamin akashaipokea. Yaani we hukosi kwa Mungu fungu lako lile lile.
Ila imamu linamsubiri huko siku ya Kiyama, ila shekhe naye linamsubiri kwa kula haki, pesa ambayo si ya kwake. Sasa isiwe sababu ya kutotoa. Waislamu mmenielewa? Waislamu wakakataa kutoa. Message inasema hivyo. Jambazi kaingia msikitini na bunduki, mko chini ya ulinzi. Kama vijana wake search. Shekhe wale walio, yani zile aya za Maka na Madina zimeshindwa kuwachomoa pesa. Jambazi amekusanya gunia 10 za noti. Kisha akasogea mbele, Imam, mimi sio jambazi. Hawa hawana yaqini. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Hawa hawaamini mpaka waone adhabu live bila ya chenga. Aya za Qur'ani zimeshindwa kuwachomoa pesa na wachomoa kwa bunduki zangu. Imam, chukua gunia 10, jenga nyumba ya Mungu, mimi naondoka. Shekhe Kishki, imamu azitumie au awarejeshe? Nikasema mziki ni mnene mnene hapo, ngoma nzito, ngoma nzito. Na ni kweli, hata kama ni message ya kutunga, inaelekea ni message za kutunga, chemsha bongo, lakini ndio hali zetu, ndio hali zetu. Sitaki kwenda kwenye kutoa, ila nataka nikukumbushe hadithi moja tu. Bwana mmoja akiwa anatembea mashambani akasikia sauti mbinguni, asqi hadiqata fulan ibni fulan. Sauti inatoka mbinguni, wingu likatengenezwa, wingu likajitanda, sauti inatoka mbinguni, peleka matone kadhaa ya mvua katika shamba la fulani bin fulani. Akashangaa sana, subhanallah, wingu likatembea, Allah akatengeneza mvua, mvua imekwenda kupiga pahala pamoja tu peke yake, shamba moja tu. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona mvua inaweza kanyesha hapa mjini Morogoro, mtaa wa pili hakuna mvua? Ndio ujue huyu ndio Allah. Huyu bwana kafata wingu na kafata nini? Mvua, mpaka amefika katika lile shamba. Akamwona bwana mmoja anafurahia mvua, anatengeneza shamba lake, anaweka mazingira vizuri. Akasema, samahani, wewe ndio fulani bin fulani? Akasema naam. Kwa nini unaniuliza jina langu? Akasema, wallahi nikiwa mbali kilomita kadhaa nimesikia sauti mbinguni, amri ikitoka mbinguni, peleka mvua kanyeshe katika shamba la fulani bin fulani. Nikaifuata hii mvua, nimeacha kazi zangu na kuja kushangaa mvua inashuka katika shamba lako. Niambie ndugu yangu, unafanya nini wewe? Akasema, nikishavuna nagawa mavuno yangu katika maeneo makuu matatu. Fungu moja nakula mimi, fungu moja napeleka kwa maskini na mafukara, na fungu moja nalirejesha katika kamba langu, katika shamba langu. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Matajiri popote pale mlipo nisikilizeni. Qur'ani inasema na katika mali zenu kuna fungu maalum si lenu. Nyinyi mmekalia mali zenu, mali za mayatima, za mafukara, za maskini, za wajane, za khairati, zote umezikalia. Sifa ya kwanza ya wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale wanaotoa katika shida na katika raha. Sawa? Sifa ya kwanza eh? Kisha walkadhimina alghaidha, sifa nyingine, na ni wale wenye kuzuia hasira zao. Muislamu anaweza kukasirika, anaweza kughadhibika, lakini anapaswa akighadhibika azuie nini? Hasira. Waswahili wamekwisha sema hasira. Muda wangu naona unaenda sana. Kuna kisa kitamu sana ningetaka kukitoa. Imam, na swali saa ngapi Isha? Amirul Mu'minina Haruna Ar-Rashid, yuko bwana mmoja tu Saimu Gwao, anapenda sana visa huyo, asikilize hichi kisa. Amirul Mu'minin Harun Ar-Rashid, huyu bwana alikuwa ana mjakazi wake, mtumwa wake. Siku hiyo mtumwa amebeba sinia kubwa ya chakula, kaweka kila aina chakula, kisha akabeba lisinia likubwa, anampelekea Amirul Mu'minin, khalifa, kiongozi, mtawala, anataka kula. Wakati anainama, zamani kulikuwa kuna meza jamani kama siku hizi wanakula chini. Wakati anainama kumwekea chini, Shekhe si aterezi, sahani yote, misosi yote na michuzi yake na mazagazaga yake kwenye mwili wa kiongozi. Wamejisemea watu wa Mombasa, salala. Utapona hapo? Yaani wewe sasa hivi rais ndo unampelekea chai, bahati mbaya ukamwagia. Labda rais awe ana roho nzuri, kama akiwa dikteta, we ufai, umetumwa wewe. Si ndio hivyo eh? Au hata sio, hata wewe bosi wa kawaida tu akumwagie maji, atereze. Oh, hujui mtu kutereza. Yule bwana mtumwa bwana kahifadhi Qur'ani bwana. Waislamu ishikeni Qur'ani. Jamii ya Kiislamu tumeacha Qur'ani Sheikh. Kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Tumeweka nyuma migongo. Yule bwana akasema leo nitamtoka kimataifa, akamsomea aya za Qur'an, akasema ya Amiral Mu'minin, ewe Amirul Mu'minin, tadhakkar qawla Allah, kumbuka kauli ya Allah aliposema walkadhimina alghaidha, wacha Mungu walioandaliwa pepo wakikasirika, wakighadhibika, wanazuia hasira zao. Bwana akaamua kujitetea mapema, kajihami kwa aya ya Qur'ani kwamba Qur'an nasema mcha Mungu akikasirika anazuia hasira zake. Yule bwana da akanyanyua kichwa akasema kadhamtu ghaidhi, nimekubali, nimezuia hasira yangu. Sema alhamdulillah, hapa tatu bila hapa. Akasema ya Amira almu'minin, bado aya haijaisha. Aya imesema walafina anin nas, na miongoni mwa sifa za wacha Mungu wakikosewa na watu wanawasameh watu. Sema da, afautu anka, nimekusamehe. Akasema ya Amira almu'minin, bado aya imemalizia kwa kusema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anapenda walio wema. Akasema ushhidu Allah, namshuhudilia Allah, annani atlaqtu sarahaka fa anta hurrun liwajhi Allah, namshuhudilia Allah kuanzia leo nimekuacha huru, si mtumwa tena, nenda kajitegemee. Shekhe, mchuzi umeleta nini? Faraja. Wala shay'a ladhatun lahu kalkiyazi, wakadhalika muhogo ma'a mbaazi, wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi, wajtamaa fihi wazazi, wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi, wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi.
Takbir!
Mchuzi unamwokoa mtu shekhe. Kitu gani kilichomfanya mchuzi umemwokoa? Kutereza kule kumwokoa, sio kutereza. Aya Qur'ani imekaa kichwani. Sifa nyingine ya wacha Mungu, walkadhimina alghaidha, na ni wale wenye kuzuia hasira zao. Kuna watu shekhe wacha Mungu wema kweli kweli, akikasirika hashikiki mpaka pisto atatoa, naua mimi. Rrr. Sifa ya ucha Mungu huna. Sahaba mmoja akaja kwa Bwana Mtume, Rasulullah, ausini, niusie. Akasema la taghdab, usikasirike. Akasema ausini, niusie tena, la taghdab, usikasirike. Ausini, niusie tena, la taghdab. Mara tatu Mtume anamwambia la taghdab. Watu wa lugha wanasema Mtume hakukusudia usikasirike. Jamani, hata kuku ukimkera anakasirika, uongo. Hata paka shekhe ukimfungia ndani utaona hasira yake, uongo. Anakusudia hivi, ukikasirika ghadhabu zako usizichukulie hatua, usifanye kitu kibaya. Sawa jamani? Kisha miongoni mwa sifa za wacha Mungu, walafina anin nas, na ni wale wanaowasameh watu. Wakikosea watu wasameh, ili Allah naye akusameh. Na sote sisi ni wakosefu, kweli si kweli? Sote tuna mapungufu, kweli si kweli? Wote sote tunakoseana na tunawakosea watu wakati mwingine, uongo kweli? Sasa wasameh watu ili Allah naye akusameh. Ukileta habari zako bwana, mimi nikitia tinted bana, nikifunga vioo mimi sirudi nyuma, mi mwamba na jeneza langu usiliguse. Mwamba we si mwamba, we si mwamba. Kwa sababu hata kishika jeneza lako baada ya kufa unamwona. Sasa mwamba gani ushafungwa kama pipi bwana, kama pipi kifua Sheikh. Allah tusitiri, Allah tusamehe makosa yetu siku ambayo tutafungwa kama pipi kifua. Waislamu, sifa sasa ya wacha Mungu, mahallu shahid. Sasa pointi yangu sasa kwamba wanaweza kutereza hawawezi kutereza. Aya nambari 134. Sikiza aya inasemaje? Walladhina idha fa'alu fahisha, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walladhina, wao atfu yake inakwenda kwa muttaqin, nati ya muttaqin. Na miongoni mwa sifa zao wacha Mungu ni wale ambao idha fa'alu fahishatan, pindi watakapofanya uchafu, watakapofanya ovu, watakapofanya maovu, watakapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, wakafanya madhambi makubwa makubwa, dhakarullah, wakisha bugi, unaona pale mtu kanywea, da, leo mimi nimemkosea Mola wangu. Kwa sababu siku zote tumeambiwa usiangalie udogo wa dhambi, angalia ukubwa wa yule unayemuasi. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mcha Mungu akitereza, akabugi step, akafanya uchafu, akafanya uovu, akafanya madhambi, sifa yake ya kwanza, tofauti yake baina yake na asiyekuwa mcha Mungu, haraka anamkumbuka nani? Haraka anamkumbuka Allah, anajutia, Mola wangu, habibi wangu, kipenzi changu ninayemwabudia siku zote na faiti kumridhisha, leo nimemuudhi. Kila asiyekuwa mcha Mungu anaona poa tu, kwani si jambo dogo tu, kuna watu wanafanya mangapi makubwa kuliko mie. Yeye anaona madogo tu anayoyafanya. Sifa ya pili sasa, fastaghfaru lidhunubihim, wakishamkumbuka Mola wao mlezi wanaenda mbio kumtaka msamaha. Kisha Allah angalia alivyokuwa hamkatishi mja wake tamaa, akasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani jamaa anaisameh makosa kama si Allah? Zaidi ya Allah, nani wa kusameh makosa? Alama yao ya tatu, walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Mcha Mungu akishabugi akamkumbuka haraka Mola wake, akarudi haraka kwa Mola wake, akatubia haraka kwa Mola wake, akamwomba msamaha Mola wake, kisha harudii tena kosa lile. Kwa hivyo leo chukueni hiyo, al-insanu mahma balagh, mwanadamu hata afikie kiwango gani cha uchamungu, kiwango gani cha ilmu, kiwango gani cha utukufu, kiwango gani cha daraja, anaweza kubugi, anaweza kutereza, anaweza kufanya ovu, hata akafanya dhambi kubwa kabisa, na wala usishangae hata imamu akatereza, sema mimi sikutegemea, kwani malaika huyu? Mimi sikutegemea, kwani nabii? Maasum ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume na manabii wenzake. Lakini ajabu, mcha Mungu akitereza haraka anamkumbuka Allah, analeta toba haraka, harudii tena makosa yale. Sio baada ya wiki mbili tatu unarudi kwenye mambo yako yale. Sifa ya ucha Mungu pale ameshaukosa. Tumeelewana? Ndo katereza, kafanya, baada ya mwezi tena katereza, basi ndo asitubie tena. Ibilisi anamwambia mwanangu we is too much. We Mungu bana hawezi kukusamehe wala usijisumbue.
Shekhe, Allah anasema qul liibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu waliodhulumu sana nafsi zao kwa kufanya maovu mengi, machafu mengi, madhambi mengi, maasi mengi, wasikate tamaa na rahma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote. Bali imekuja hadithun qudsi, mja wangu anatereza, anarudi kwangu, ananiomba, ananibembeleza, anatoa machozi, namfutia madhambi yake, anatereza tena, anarudi kwangu, nampokea. Allah hachoki kukupokea hata ukitereza mara 222. Ikiwa yeye hakati tamaa, akiwa yeye anasema hapana bwana, mimi nafunga mlango wangu, bwana ushakuwa sasa hii, sasa huu utoto huu, wewe sasa ushazoea, sikusamehi sasa, tuone sasa. Ikiwa yeye hana desturi hiyo, kwa nini ukate tamaa? Kwa nini wewe ukate tamaa? Na ikiwa unahisi madhambi yako ni mengi mazito, ardhi nzima umejaza, ukae ukifahamu rahma za Allah ni kubwa kuliko madhambi yako. Ukae ukifahamu msamaha wa Allah ni mkubwa kuliko madhambi yako. Tusikate tamaa na rahma za Allah. Kutereza kupo, kubugi step kupo, kukosea kupo, lakini ukikosea rudi haraka kwa Allah, mtaki Allah msamaha na uweke maazimio makubwa kabisa na makali ya kuwa hautorudia, na umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie usirudie. Nataka nihitimishe kukuthibitishia mcha Mungu anaweza kutereza, ili mtu akikuzingua nawe mzingue kwa aya za Qur'ani. Hapa nimekuja 100, nimekupa 133, 34, 35 suratu Ali Imran, na nakupa tena suratul A'raf. Hii ndio ya mwisho, suratul A'raf, kama sikosei 107, 108. Allah anasema shetani bwana anaweza kumzonga zonga mcha Mungu, na ucha Mungu wako anaweza kukupelekesha. Tumeelewana mashekhe zangu? Qur'ani hiyo. Lakini tofauti baina ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu, Suratu Al-A'raf kama sikosei 200, afwan sio 100 na kitu, ni 200 na kitu. A'raf yenyewe ndefu sana. A'raf ina aya 206. Ni aya nambari 201 katika Suratul A'raf. Msikize Allah anasemaje? Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Innal ladhina ittaqaw, hakika wale wamchao Allah, idha massahum ta'ifun minash shaitani, pindi ambapo zinapowagusa pepesi za shaitani, kundi la mashaitani wakiwapelekesha, pepesi zake zikamgusa, akamzongazonga, akamsumbua, akamsukuma, akampelekesha kundi katika mashaitani, tadhakkaru sur'ana ma yatadhakkarun, wanajirudi haraka kusema hapana, mimi nataka kuelekea huko. Kwa hiyo wacha Mungu, shetani anaweza kuwazongazonga. Innal ladhina taqaw, hakika wale wanaomcha Allah, wamchao Allah, idha massahum ta'ifun minash shaitani, kundi katika mashaitani wakiwatia katika pepesi zao, wakiwazongazonga, wakawazunguka, wakawapepeta, wakawapambia, Tadhakkaru, haraka wanazinduka na wanakumbuka kwamba hapana, huko nakuelekea sio. Fa idha hum mubsirun, na utaona pale wanafungua macho yote, wanazinduka na hawakubali kusombwa na shaitani. Shaitani yupo hayupo? Na ana umri mkubwa sana. Kwa kuhitimisha, bwana imamu wangu, katika hadithi zilizo sahihi bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, bwana mkubwa Ibilisi, mnajua sasa hivi anaishi wapi? Hebu niambieni. Morogoro kasoro bahari, Dar es Salaam jiji la gharama, yuko Maka, yuko Madina, yuko Pentagon, yuko Vatican, yuko London, yuko wapi Ibilisi sasa hivi? Ndio maana nimekwambieni kuna baadhi ya vitu wasomi wote wa dunia nzima hawawezi kujua. Kwa mfano, Bwana Mtume siku moja aliulizwa hivi, jua likizama linakwenda wapi? Jumba la jua liko wapi? Si likizama linaondoka zake. Jua ni kubwa sana kuliko mwezi. Si mnalijua hilo? Linakuwa wapi? Muulize msomi yoyote duniani na uzungu wake. Na yes no, mzungu kala fenesi. Muulize bwana, kazi yao kutoa tu jua liko mbali na sisi maili milioni 92 na kadhaa, jua liko karibu na binadamu na dunia, ni mwezi liko karibu na dunia kuliko jua. Jua lingesogea kidogo dunia ingeteketea. Wanajaribu jaribu tu. Sasa tuambie, likishazama linakwenda wapi? Mbuzi wakimaliza kwenda machungani wanarudi wapi? Kwenye zizi. Hata kuku anarudi kwenye banda lake. Hata mimi na wewe tukitoka hapa tunarudi nani? Kwa mamia Sheghele. Uongo, si ndio jamani eh? Au mabachela wako wengi humu ndani hawana pa kwenda. Jua linakwenda wapi? Akaulizwa mwalimu wa walimu na msomi wa wasomi Mtume Muhammad. Hadithi sahihi anasema hivi, jua likishazama linakwenda mbio mbio chini ya arshi ya Rahmani na linasujudu. Ya Rabbi, nimetekeleza agizo lako, nimewamulikia kwa masaa ulioniwekea, na subiri amri yako. Ukiniambia kesho chomoa, chomoka na chomoka. Ukiniambia kauka na kauka, kiza totoro pa kiyama. Nenda kwenye vitabu vyote vya science, hawezi kukwambia jua linakwenda wapi likishazama. Bali bahari, mawimbi yanakuwa yanarudi, si ndio? Inasema nini? Hawajui. Mtume Muhammad kaeleza, inamtaka Allah idhini, inakasirika ile hii, tuache tukawateketeze, umezidi kwa madhambi. Tena siku hizi tunaichokoza kweli kweli, tunakwenda bichi na vibikini shekhe. Ni kwenu samna bahari, si ndio hivyo? Kwa kwetu kuna bahari shekhe. Bahari zote sasa hivi hakuna adabu shekhe. Watu mpaka baharini wanafanya maovu. Bahari Allah anaizuia. Ya Rabbi, tupe idhini tukawagharikisha watu. Sasa huwezi kujua mpaka usome katika chuo kikuu cha nani? Cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume akasema Ibilisi yuko wapi? Akasema inna shaitana yad'u arshahu ala alma, katika Sahihu Muslim. Katika Musnad al-Imam Ahmad akasema yad'u arshahu ala al-bahri, kajenga jumba lake arshi yake kaweka katikati ya bahari. Yuko baharini bwana. Nyie mnakwenda kufanya maasi, mjue bwana mkubwa yuko huko, mnafuata huko kwa kwake mjue. Kisha bwana kuku kwa mrija amejisemea vijana wa mjini, anapiga zake nne, wala hanyanyuki siku hizi. Yab'athu sarayahu, anatuma tu vikinda vyake, vitukuu vyake ndio anawatuma, nendeni mkawapotoshe. Kisha kuna riwaya nasema wanarudi baada ya Isha kuleta majibu. Wale wanaongea shifti ya asubuhi wanakabidhi shifti baada ya Isha, alafu wale wengine wanaondoka baada ya Isha mpaka asubuhi yake. Ndio unasikia mtu disco, sio usiku enda club, usienda wapi, vitoto vidogo vidogo vimemzongazonga vimempeleka huko. Kisha anawafungisha mstari. Niambie umefanya nini leo? Leo bwana nimempelekesha shehe mmoja mkubwa mpaka sema uongo, kawafunga watu magoli. Sema vizuri, lakini kutwa nzima masaa yote dhambi hiyo tu. Akaa pembeni. Na wewe na mimi nimefanya kadha kadha, kutwa yote kaa pembeni. Atakaisema ma taraktuhu hatta Talaqa zawjatah, sikuacha kumzongazonga fulani nikampandisha hasira na jazba mpaka kamwacha mke wake talaka. Tena kamwacha tatu, tena akamwambia tatu zako, tatu za mama yako, tatu za baba yako, na tatu mpelekee bibi kijijini. Kazigawa kama njugu, utadhani kaoa familia nzima. Wapo hawapo? Alafu baada ya siku mbili, shehe hasira tu, shehe mnatupa tabu mashehe. Shehe hakuna uchochoro. Shehe nishakusikia kuna hadithi nasema tatu sio tatu, moja. Napenda mteremko eh? Aliyokuambia uache tatu nani? Sasa atakaisema nimemzonga zonga jamaa katoa mpaka talaka, anasema ni'ma anta, we yes, we hatari, we mwamba, we kuanzia leo utakuwa Ikulu hapo, utakaa hapa, ni katika crew yangu ya karibu. Kwa hiyo yupo wala hanyanyui mikono. Na mimi na wasiwasi zama hizi wala hanyanyui mikono. Mimi na wewe vikinda, mzee mzima wala hana shida na sisi. Yule alikuwa ananyanyua mikono kwa maswahaba, mawalii, watu wazito walioshindikana na wajukuu zake na vitukuu vyake na vilembo vyake. Mimi na wewe kikinda kidogo tu kinakupambia mzee unabugi. Waislamu, kwa kumalizia, mcha Mungu anateleza atelezi. Tumepata aya za Qur'ani eh? Lakini akiteleza, cha kwanza anafanyaje? Haraka anamkumbuka nani? Kisha anafanyaje? Anamuomba msamaha, kisha anaweka maazimio ya kuto rudia. Asiyekuwa mcha Mungu atateleza kila wakati, na hata ukiteleza mara 222 usikate tamaa, omba msamaha vile, mlilie Mola wako vile vile, kwa sababu Mola ameahidi hatomrudisha atakaigonga hodi katika mlango, atakusamehe. Kesho umeteleza tena atakusamehe. Na sikufundishi tabia mbaya kwamba ukiteleza mwanangu wewe omba msamaha, mambo safi shwari, sikufundishi tabia mbaya. Ila kipi bora? Ukosee kabla ya kutubia, Israeli kaja kukuchukua, Malakul Maut kaja kukuchukua, au umeteleza umerudi kwa Mola wako akakuchukua. Katika hizi hali mbili, hali gani akikuchukua mambo yako utakuwa super? Akikuchukua ikiwa tayari umekwisha tubia. Kwa usikate tamaa na rahma za Allah. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Nahitimisha kwa hii aya, Allah anasema ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa tuliyowakataza, madogo madogo tutakufutieni. Madhambi makubwa, ushirikina baba, shirki, uchawi baba, kula riba baba, kuwazulia uongo watu baba, kutoa nafsi za watu baba, kuasi wazazi wawili baba, dhulma baba, kula mali za mayatima baba. Ukijiepusha na madhambi makubwa makubwa, Allah atakusamehe madhambi madogo madogo. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahmani, na pale nilipokosea au nami nikatereza, manake na mimi mwanadamu na mapungufu mengi sana, basi uchukulie ndio mapungufu ya kibinadamu. Pale nilipopatia kwamba ndio binadamu na hakuna binadamu aliyekamilika, na pale nilipopatia taufiki ya Rahman.
حي على الفلاح.